Kila mtu ambaye ameokoka ni ndugu. Ukishaokoka tu unakuwa ndugu yangu, mimi nakuwa ndugu yako, na wale wote ambao wameokoka ni wa ndugu zako. Usijaribu hata siku moja kusema pasta yetu ni kabila fulani, mimi ni kabila fulani. Hata wengine wanaenda zaidi ya mpaka wakisema kabila fulani haiwezi kutuongoza, sababu ule ni kabila fulani na sisi ni kabila fulani, ule kabisa hatupendi akuwe pasteri yetu. Mimi nataka nikwambie, watoto wa baba moja wote kabila yao ni moja. Alafu siku mmoja ya wale watoto wa baba atakaposema ya kwamba wa ndugu zangu fulani wanakuwa kabila fulani, ile siku ule mtoto anakuwa ametukana wazazi. Alafu wakati tunapookoka, ukikuwa na masemo ya kusema wengine wale ni kabila fulani, wale waimbaji wanakuwa kabila fulani, sisi tunakuwa kabila fulani, utakuwa unatukana mzazi wako ambaye ni Mungu aliyekuzaa kwa njia ya Yesu Kristo. Alafu ukitukana Mungu, sina uhakika kama unaweza kuwa umetenda haki. Sina uhakika kama siku Yesu anarudi unaweza kuwa unaenda mbinguni. Hata ukikuwa mtume, hata ukikuwa nabii, hata ukikuwa evangelist, hata ukikuwa pasteri au mwalimu au mtu gani au bishop au representative gani, uko ndugu yetu. Afadhali uko ndugu yetu. Wakati unaokoka tu, haijalishi cheo uko nayo, unacho cheo gani, haijalishi, wewe ni ndugu zetu. Jamani, nataka niwapatie mfano. Siku moja ndugu yetu fulani alisalimia pasteri akasema hivi, akamsalimia akasema, jambo ndugu. Ule pasta akatomboka akasema, mimi ni ndugu yako, mimi ni pasteri yako, siko ndugu yako wewe. Heshimiaka watu. Mimi nataka nikwambie, heshima kubwa ya kumletea mtu ambaye ameokoka ni kumuita ndugu. Ile ni heshima kubwa sana. Haijalishi uko nani. Kweli tunajua kuna heshima ya mkubwa na mdogo, au kufatana heshima ya kazi. Utumishi ni kazi tu, ni service. Lakini wewe ni ndugu yetu. Huo undugu ambao niko naiongelea umetokea wapi? Ukisoma katika kitabu cha Habari Njema ya Yohani sura 1 mistari ya 12 hadi 13, Biblia inasema wote waliompokea Yesu, Yesu akawapa uwezo ili wale wakuwa watoto wa Mungu. Yaani wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Ndio wale walioamini jina lake. Hii ni 12. 13 nasema sio wale ambao walizaliwa si kwa damu, wala si mapenzi ya mwili, wala si mapenzi ya mtu, lakini walizaliwa kwa Mungu. Alafu kama wewe uliokoka sawasawa na sisi, kama kweli wewe uliokoka sawasawa na vile sisi tulivyookoka, basi uko ndugu zetu. Sisi ni ndugu zako, wewe ni ndugu yetu. Kama kweli uliokoka, kama kweli ulitubu dhambi, kama kweli ulibatiziwa na watu, kama kweli uliongozwa katika maombi ya toba ya kwamba Mungu Baba, Mungu Baba, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako, ondosha jina langu kutoka kitabu cha mauti, ondosha jina langu kutoka kitabu cha mauti, ingiza jina langu katika kitabu cha uzima, ingiza jina langu katika kitabu cha uzima. Kama ni kweli na wewe ulipitia pale, uko ndugu yetu, usitudharau. Afadhali uko ndugu yetu, tusamee please, uko ndugu yetu. Sisi tuliokoka pamoja na wewe. Yesu alitupa uwezo ili tukue watoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Wote tuko wa ndugu. Hiyo cheo ni service tu. Undugu tena umetokea wapi? Angalia Waroma sura 8 mistari ile ya 29 inasema hivi: wale Mungu alivyowajua zamani, aliwafanya Wafanane na mwana wake Yesu, ili ule Yesu ambaye ni mwana wake Mungu awe mzaliwa wa kwanza katikati ya wandugu zake wengi. Alafu kama Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza, kutoka Yesu ndiyo wokovu ulianza, kutoka Yesu kuzaliwa, Yesu kukufa msalabani, Yesu yani mwanzo. Katika kitabu cha Ebrania sura 12 mistari ya 2, Biblia inasema kama vile Yesu alivye mwanzilishi wa imani yetu, kama vile Yesu ndiye mwanzo wa kila kitu, na sisi tukawa nyuma ya Yesu, na vile tumefanyika wa ndugu zake Yesu na wote tuko wana wa Mungu. Vivyo hivyo, kama kweli uliokoka gisi tulivyookoka, ndugu yangu, wewe ni ndugu zetu. Angalia, kukuwa pastere au kukuwa nani, kukuwa mtu gani, kukuwa mwalimu, kukuwa evangeliste, kukuwa nabii, kukuwa mitume, kukuwa representative bishop au bishop gani, ile haiwezi kuingiza mbinguni. Lakini wewe kuchunga identity yako ya kukuwa ndugu zetu ndio itakuingiza mbinguni. Yaani wewe ukichunga service yako na unakataa kuchunga identity yako ambao inakufanya wewe kuwa ndugu zetu kwa njia ya kuokoka, utakuwa umepoteza. Sababu utumishi wowote, kukuwa bishop, kukuwa pastere, kukuwa representative revera gani au representative legal, kukuwa mwalimu, pastere, nani nani nani, ule awaye yeyote au nani, cheo gani, haiwezi kukufikisha katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni service tu, lakini ambao inakufikisha katika ufalme wa Mungu ni wewe kubaki mwana wa Mungu. Sasa kama tukikuita ndugu katika lugha nyingine tunakuita mwana wa Mungu. Katika lugha nyingine tumekupa heshima ya ajabu. Mtu akiniita ndugu pale ameniita mwana wa Mungu. Haleluya! Hii, akiniita mwana wa Mungu basi amenipa na heshima, nafasi ya ajabu. Sababu shetani akisikia mimi ni mwana wa Mungu anaogopa, sababu anajua kuna mwana wa Mungu hapa na lazima atetemeke na akimbie. Sasa wewe unataka wakuita na jina la cheo, kumbe umejizaraulisha pasipo wewe kujua. Shetani aogope cheo, lakini shetani anaogopa kuitwa mtu, kuitwa mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo cheo inakuja nyuma. Kwanza ulianza kuwa Mkristo, kisha cheo ikawa nyuma. Kwanza nilianza kuwa Mkristo, kisha kuhubiri ikawa nyuma. Vivyo hivyo na wewe kukuwa pastere ikaja nyuma, na wewe ulikuwa Mkristo. Lakini kama ulikuwa pastere na haujaokoka, pale ndio hauko ndugu zetu. Pale acha tukuite pastere, utuchambe, utuzarau wakati tunakuita ndugu. Lakini kama ulianza kaokoka kwanza, kisha ndio ukakuwa pastere, huko ndugu yetu bwana. Tusamee, tunakuomba tu, huko ndugu yetu. Kumbuka, ukifanya kazi zote za kanisani, za huduma, kazi gani ile ambayo iliomba ufanye, ukirudi nyumbani, kumbuka unakuwa baba ya watoto, unakuwa mume wa mtu au unakuwa mke wa mtu, na unakuwa mjomba ya watu wengine, na unakuwa au sangazi ya watu wengine. Kisha utumishi, ukirudi nyumbani, kumbuka unakuwa mume wa watu wengine sawa wengine, unakuwa baba ya watoto kama watu wengine, unakuwa mjomba ya watu kama wengine, unakuwa sangazi kama wengine. Basi kwa nini tusikuite ndugu zetu kweli? Kwa nini tusikuite ndugu zetu? Kumbuka hiyo ni kazi tu, haiwezi ikatutenganisha, haiwezi ikatufanya tofauti, haiwezi ikatufanya kabila ingine mbali na wewe. Sisi sote tuko kabila moja ndani ya Yesu Kristo. Wewe ni ndugu yetu. Kumbuka ni kazi tu, ile ambacho tunafanya ni kazi tu, lakini uturuhusu tukusalimu tukikwambia Bwana asifiwe ndugu yetu, tukwambie jambo ndugu yetu, tukuulize habari za nyumbani na mambo mengine. Ikifika kazini, heshima inaendelea sawasawa, kila kitu inaendelea sawasawa. Lakini turuhusu na sie tuko na kuita ndugu zetu. Kukuita ndugu ni heshima ya ajabu, kwa maana hapo tumekuita mwana wa Mungu. Mungu akubariki. Kumbuka mimi ni ndugu yako Kefa katika Kristo Yesu. Kama kuna ulizo hapa, tunaweza kutana pale kwa comment na itatusaidia sana. Hii ilikuwa tu kama kichwa cha habari. Habari kamili bado inakuja.
hapa karibuni. Mungu wangu na akubariki.